Nimefika hapa kutoa mada ambayo niliombwa na shule ya St. Mary's International School kuhusu masuala ya uongozi na kuendesha shule kwa viongozi wa shule za St. Mary's International Schools. Kwa hiyo mada kuu ambazo tunaziangalia ni pamoja na kuendesha shule kijasiriamali kama ambavyo nimesema, lakini pia uongozi kwa maana ya leadership na management, lakini pia tunaangalia jinsi ya kujenga team kwa shule kama hizi ambazo zina wafanyakazi wengi. Tunaangalia pia namna ya kufanya kazi kwa viwango vya juu na kuzalisha zaidi, ni kwa maana ya personal effectiveness, lakini zaidi pia tunaangalia jinsi ya kuhudumia wateja wa St. Mary's kwa ufasaha na kwa hali ya juu zaidi. Rai yangu kwa mashule kama haya, taasisi zote za elimu, mafunzo haya ni muhimu sana kujenga uwezo wa uongozi wa shule na uwezo wa kijasiriamali kwa wafanyakazi wote na kwa walimu, ili waweze pia kuandaa vijana kwa ajili ya soko la ajira na pia kwa ajili ya kuweza kujiajiri, kwa sababu ujuzi tunaowajengea hawa walimu na viongozi wa shule kama hizi unaenda pia kwa watoto ambao wanawafundisha, na hiyo pia itaondoa tatizo kubwa ambalo tunalo sasa hivi la kitaifa la ajira kwa ajili ya vijana.
Leo tumekuja kwenye training hii ya wafanyakazi wetu wa top management kwa sababu ni muda mwafaka kwamba tuwainue wafanyakazi wetu na tuwaongezee knowledge. Baada ya training, mtarajie performance iende kuwa kubwa, morali ya wafanyakazi iende kuwa kubwa, watu wapende kazi yao, waliokuwa wamesahau wajibu wao na majukumu yao, basi tunakumbushana.
Leo hii tuko kwenye semina ya uwezeshaji na kuwajengea uwezo viongozi wa shule za St. Mary's zote za hapa Tanzania. Tunazo shule kama 14 ambazo ziko Dar es Salaam, Morogoro, Mbeya pamoja na Dodoma. Semina hii itatusaidia kujengea uwezo kwa sababu tumefundishwa mambo mengi sana ya kiuongozi, namna ya kudili na wateja na namna ya kuwasimamia walioko chini yetu na kuwa na malengo makubwa katika ufanikishaji wa uendeshaji wa shule. Baada ya semina hii tutarajie matokeo makubwa kwa sababu tumewezeshwa, tumepewa ujuzi, tumepewa nyenzo, tumepewa vitu vya kutendea kazi na zana zote tulizoelekeza tunaenda kuzifanyia kazi. Nina uhakika matokeo yatakuwa makubwa sana. Profesa aliye present leo amenifungua kwamba katika kufanya kazi unaweza ukafanya kazi ukiwa mjasiriamali. Usitegemee kazi moja tu, na ndani ya kazi kuna kazi nyingi sana unaweza ukaziunda, zinaweza kukufanyisha kuweza kufanya kazi nyingine za ziada. Yapo mambo mengi sana ya kuweza kufanya wakati unafanya kazi kama walimu.
Kwa kweli semina hii imekuja wakati mzuri kwa sababu itatuongezea maarifa na tutajifunza mengi, hatutatoka tulivyokuja. Baada ya semina hii nafikiri ningependa tu kuambia wadau wetu kwamba watarajie vitu vipya na mambo mapya St. Mary's Schools. Ujasiriamali ni kitu nzuri kwa jamii na pia kwa shule zetu ni kitu nzuri. Ujasiriamali kinaanza kila mahali, kuanzia shuleni huwa tunafundisha, hata kabla semina hii huwa ni kitu kipo tayari kwenye jamii na pia kwa mashule.